Biashara ya ukahaba imekuwa ikishamiri siku hadi siku licha ya kupigwa marufuku na serikali, kwani ni kinyume cha sheria kwa mujibu wa tamaduni za Mtanzania. Biashara hii iliyoshamiri sana katika jiji la Dar es Salaam, hususan maeneo ya Sinza, imekuwa ikiwaletea kadhia wananchi wanaoishi na familia zao maeneo hayo, ambapo biashara hiyo hufanyika majira ya jioni. Wakili TV kupitia kipindi chake cha Kamera Yetu Mtaani ilifunga safari hadi maeneo ya Sinza A ili kukutana na wananchi na kuelezea kadhia hiyo.
Jina langu mimi naitwa Judith Mlawa. Umeelewa? Natokea Sinza kwa Remi. Umeelewa eh? Hii biashara ipo. Watu wanajiuza. Umenielewa eh? Sasa utakuta wengine watu wazima wako kama umri wangu. Umeshanielewa? Na kinachosababisha wengine otherwise ni uvivu wa kujishughulisha. Umenielewa? Kwa hiyo serikali labda iangalie hawa watoto wenye umri mdogo wa chini, iangalie labda iwasaidie vipi. Maana wengine utasema labda ni tamaa ya pesa. Umenielewa eh? Aidha ni tamaa ya pesa. Sasa hawa majitu ambayo ni majitu mazima kama umri wangu, yani ni tamaa, hata serikali wafanyeje, yani bado watarudi pale pale.
Kwa majina naitwa Yuda Maneno ya Swahili, mwenyeji wa Kilimanjaro na ni mkazi wa Dar es Salaam kwa hivi sasa, na ni mfanyabiashara wa maeneo haya. Kuhusu biashara ya wanawake kujiuza imekuwa ni changamoto moja kubwa sana, na ni wengi, na kila siku wanazidi kupata chati leo hadi, yani siku hadi siku wanapanda chati, na nadhani sijui shida inakuwa ni nini. Maanake kipindi cha nyuma walikuwa ni wachache sana, ilikuwa tu ni maeneo machache, maeneo ya Ohio kule au Buguruni, lakini sasa hivi kila kona ukipita hivi ni shida. Huwezi kupita hata na mama mkwe wako au na baba mkwe wako, unamkuta mtu amevaa nguo ya hivi anakuita kaka njoo kaka. Sasa hii ni shida. Mimi kwa kusema kweli, na familia yangu mimi inaishi Kinyerezi.
Na mazingira.
Mimi nafanya biashara tu, na mimi siwezi kukaa na familia yangu hapa. Sasa unajua kabisa nikikaa na familia yangu nitaiteketeza. Unaona? Mimi nimepanga Kinyerezi na naishi huko huko. Jioni ndio kama hivi nikishafunga mimi safari Kinyerezi. Hapa siwezi kuishi na familia yangu. Sasa maeneo haya tuliokuwepo haya ya Sinza tuliokuwepo ni maeneo hatarishi sana. Mchana peupe unamkuta mtu kavaa nusu uchi. Mchana peupe unategemea familia, wewe mtoto wako akiona vile nini kitakuwa pale? Ni nini kitakuwa pale? Eh? Kwa hiyo mimi kwa kweli familia yangu inaishi Kinyerezi. Huu ni mwaka kama wa 12.
Kamera Yetu Mtaani ilimtafuta mwenyekiti wa ofisi ya serikali za mtaa wa Sinza A na kutaka kujua ameyapokeaje malalamiko kutoka kwa wananchi wanaopata kadhia hiyo ya biashara ya ukahaba na hatua zipi amezichukua mpaka sasa.
Mimi kwa jina naitwa Ali Rajab Mgaya, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Sinza A. Kuhusu hili swala la hawa madada poa au machangudoa, nikiri kusema kwamba kweli katika mtaa wetu wa Sinza A kuna maeneo ambayo yana athari ya hiyo kitu. Yako maeneo mawili na ambayo ni pembezoni mwa barabara hii Mori Road, katika kufanya patrol na kuweza kuwakamata. Lakini kinachotokea ndo hicho kwamba wanakamatwa, lakini baadaye tena wanarudi kwenye maeneo hayo. Swala hili limeenda, lakini juzi tarehe 15, tarehe 12 siku ya Jumapili katika mwezi huu wa 6 tuliweza kufanya kikao na wakazi wa maeneo hayo, ambapo tulifanya kikao kwa lengo la kuzungumzia changamoto hii, na baada ya hapo kuna maazimio ambayo tumekubaliana ndio ambayo tumeshaanza kuyafanyia kazi. Hivi leo hii ninavyozungumza saa 4 tutakuwa na kikao tena na wahusika wa maeneo yale, kwa maana ya kwamba kuna gesti mbili ambazo ndo zimekuwa zikituhumiwa na masuala haya, kwa maana ya wale madada poa kuzitumia katika shughuli zao. Kwa Kwa hiyo wameitwa wahusika wote wa zile gesti. Takriban tumeamua kuita gesti 5 ambazo pia zilizopo na maeneo mengine zinazoonekana zina viashiria kama vya matukio hayo. Kwa hiyo tumewaita, tunaenda kukutana nao muda huu wa saa 4 kwa ajili ya kuwapa maelekezo juu ya tuhuma ambazo zinahusishwa na gesti zao katika kuwakaribisha madada poa ndani ya mtaa wetu. Kwa hiyo hatua tumeshaanza kuzichukua, tulishakutana na wananchi wa maeneo husika na leo ndo tunaendelea na hizo hatua, na jana walipewa barua kwa ajili ya kuweza kufika kwenye ofisi yetu ya kata. Hivi muda mfupi baada ya hapa mimi mwenyewe nitakuwa hapo kwa ajili ya kuendelea na mchakato wa kuona jinsi gani mtaa wetu unakuwa salama katika kukabiliana na haya masuala ya madada poa.
Hata hivyo, Wakili TV hatukuishia hapo, tukamtafuta wakili msomi Henry Mwinuka kujua juu ya sheria ya biashara ya ukahaba kwa pande zote mbili, yani muuzaji na mnunuaji, pamoja na adhabu zake.
Kwa majina naitwa Henry Mwinuka, ni wakili wa kujitegemea kutoka kampuni ya mawakili ya Avis Legal ambayo iko Posta hapa jijini Dar es Salaam. Sasa kuhusu hili suala la biashara ya ukahaba ambalo limekuwa lina mijadala ya muda mrefu sana kwamba hili suala limekaa vipi kisheria, kwa sababu tunafahamu kwenye eneo la maadili iko wazi kabisa, ni suala ambalo jamii inalichukulia kwamba ni kitu ambacho ni kinyume na maadili yetu sisi kama taifa la Tanzania. Lakini ni jambo ambalo pamoja na kwamba liko kinyume na maadili limeendelea kuwepo. Kumekuwa na matukio kadha wa kadha yakionyesha kwamba biashara hii au vitendo hivi vya ukahaba vikifanyika katika maeneo mbalimbali, hasa kwenye majiji makubwa makubwa ikiwepo hata jiji la Dar es Salaam. Sasa sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 au maarufu kama Penal Code, ukiisoma inazungumza pamoja na mambo mengine, inataja makosa ya jinai ambayo yanaenda au yanaelekea kwenye uelekeo wa maadili, kwamba unakuwa umekosea kimaadili lakini vile vile unakuwa umekosea kisheria. Sasa moja kati ya kosa hilo ambalo limejadiliwa katika namna fulani ni kosa la ukahaba na biashara ya ukahaba. Na sheria yenyewe sasa kimsingi haijasema moja kwa moja kwamba kufanya vitendo vya kikahaba ni kosa, isipokuwa inasema mtu yoyote ambaye ataishi aidha maisha yake yote au sehemu ya maisha yake akitegemea mapato yanayotokana na biashara ya ukahaba, mtu huyo atakuwa amefanya kosa la kufanya hivyo vitendo vya ukahaba na kwa msingi wa biashara ya ukahaba. Kwa hiyo sheria haisemi moja kwa moja kwamba kufanya tu kitendo cha ukahaba au vitendo vya ukahaba ni kosa. Sasa hapo changamoto itakapokuja ni kwamba tunawezaje kuthibitisha kwamba mtu fulani ambaye amekamatwa pengine kwenye mazingira wenyewe huwa tunasema anajiuza, kwamba kuwa na uhakika anafanya vile ili kujipatia kipato cha kimaisha. Kama hatuna ushahidi wa moja kwa moja, pengine anaweza akasema yeye kwamba anafanya kama starehe tu, kwa sababu sheria inasema mpaka ufanye kwa nia ya kupata kipato cha kimaisha. Lakini je, tutathibitishaje sasa? Labda huyu mtu pia ana biashara zake nyingine, ana shughuli zake nyingine ndogo zinamuingizia kipato. Anaweza akasema hafanyi hivyo vitendo kwa ajili ya kupata kipato ili aweze kutumia kwenye maisha yake. Kwa hiyo tunaweza tukapata ukakasi kidogo kwenye kutekeleza sasa eneo hilo, kwa maana ya hao watu ambao wanafanya vitendo vya ukahaba, kwa sababu sheria imeweka qualification, imeweka kigezo kwamba ili tuseme umefanya hili kosa ni lazima uwe unafanya kwa lengo la kujipatia kipato ambacho kipato hicho kiweze kuwa ni tegemezi lako kwenye maisha yako. Lakini pia sheria hii kwa sehemu ya wale wanaonunua hii biashara, especially wanaume, mwanamume yoyote ambaye ananunua biashara hii kwa maana anamnunua kahaba labda, yeye anahesabika kwamba amefanya kosa. Kwa hiyo ukikamatwa unanunua au unataka kununua huduma hiyo kutoka kwa kahaba, manake wewe mwanamme utakuwa umefanya kosa la jinai. Na ikiwa ni mtu ambaye umekuwa ukifanya hivyo vitendo, Na ukakamatwa na ikathibitika mahakamani, basi pamoja na adhabu ya kifungo unaweza pia kupewa adhabu ya viboko. Kwa mahakama inaweza ikatoa adhabu ya kwamba mwanamume huyo achapwe viboko. Na tunafahamu makosa haya ya jinai sio makosa ya faragha, ni makosa ya wazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kinaweza kikaripotiwa na kikawekwa kwenye kumbukumbu kwamba pengine ulikamatwa kwa kosa la kununua biashara hiyo. Kwa hiyo tunaweza kuona kwa mteja anayenunua ni kosa, lakini kwa yule mtu anayeuza ni kosa pale ambapo ikithibitika kwamba yale mapato anayoyapata anayatumia kuendesha maisha yake. Sasa anaweza akasema anafanya tu kwa starehe, ikawa changamoto. Lakini pia ni kosa kwa wale ambao wana vyumba au nyumba au maeneo ambayo wameyaweka mahususi kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba biashara hii ya ukahaba inafanyika. Hawa nao wanakuwa wanafanya kosa moja kwa moja la kisheria. Kwa hiyo pengine inawezekana ndio maana kuna changamoto pale ambapo jeshi la polisi limewakamata hawa makahaba, kunakuwa kuna changamoto ya kuwashtaki mahakamani, kwa sababu pengine mazingira ya sheria matakwa yake inavyotaka na ushahidi ambao utahitajika, kwa sababu tuelewe haya ni makosa ya jinai. Kwa hiyo ni lazima yathibitishwe pasipo shaka yoyote. Kwa hiyo ni lazima muwe mna ushahidi kweli kweli kwamba huyu mtu shughuli za maisha yake ni ukahaba na anapata kipato na anaendesha maisha yake kwa kupitia kipato hicho. Sasa hapo panaweza, kwa sababu pengine ni mtu ambaye tu umemkamata siku hiyo usiku, humfahamu vizuri, hujui background yake au historia yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pengine hii inaleta changamoto.
Je, sheria zetu zinasaidia moja kwa moja kutokomeza biashara hii haramu ya ukahaba? Anaeleza mwenyekiti wa mtaa pamoja na wakili juu ya utata wa sheria zetu.
Sheria zilizopo zinaonekana kama hazina nguvu, kwa sababu ukiwauliza watu wa jeshi la polisi, yani wanachosema kwamba hakuna sheria moja kwa moja ambayo wao wanaweza kuitumia na kuweza kuwa, yani biashara kwamba umemkamata kwa shughuli yake ile ya kujiuza, ni kwamba hakuna sheria moja kwa moja ambayo inamtia hatiani kwa shughuli hiyo ya kujiuza. Ukiona wamemkamata, basi wanakamata kutumia sheria ya uzurulaji ndio ambayo wanaitumia. Sasa maana yake kuna udhaifu kidogo hapo wa kisheria juu ya udhibiti wa swala hili. Ndio maana umekuta limekuwa ni jambo ambalo linaenda linarudi, linaenda limerudi. Mara kadhaa viongozi wetu pia wa kitaifa, wa kimkoa wamekuwa wakilitolea matamko mbalimbali, lakini unakuta linakuwa ni jambo linaloenda na kurudi. Kwa hiyo kwenye upande wa sheria nadhani kuna kitu kinatakiwa kifanyike ili kuona udhibiti wa swala hili unakuwa ni kwa kiwango ambacho ni tofauti na ilivyo sasa, kunaonekana kuna udhaifu wa kisheria.
Sasa ni either sheria iweze kubadilishwa kama zilivyo kwa nchi nyingine, kwamba kufanya kitendo cha ukahaba ni kosa, iwe umefanya kwa minajili ya kujipatia pesa, au uwe umefanya kwa minajili ya starehe yako, au uwe umefanya kwa sababu tu zozote unazozijua wewe, hilo liwe ni kosa. Hapo ndio inawezekana ikawa ni angalau ikasaidia kukabiliana na hii tatizo kisheria. Lakini kwa sheria ilivyo sasa hivi inahitaji kutumika nguvu ya ziada, inahitaji kutumika maarifa ya ziada, uchunguzi zaidi kuweza kuthibitisha kwamba huyu mtu kweli amefanya hilo kosa la ukahaba. Kwa hiyo hiyo ndio jinsi ambavyo ilivyo, na rai yangu tu ni kwamba pengine bunge linaweza likaangalia, lakini pia kwa kesi za namna hiyo pia mahakama, wakati tukisubiri mpaka bunge lirekebishe, mahakama inaweza ikatumia kitu tunakiita purposive approach. Iangalie iangalie intention ya bunge, kumradhi, iangalie dhumuni la bunge wakati inatunga sheria, ilikuwa ni lipi? Dhumuni la bunge ilikuwa ni kuzuia biashara au kuzuia vitendo vya ukahaba, au ilikuwa ni kuzuia wale wanaopata kipato kwa ajili ya kufanya hii biashara ili kuendesha maisha yao? Kwa hiyo inawezekana bunge wakati linatunga hii sheria, intention yake ilikuwa ni kuzuia kabisa vitendo hivi, lakini lugha ilivyowekwa pengine ikaleta tafsiri ya kwamba mpaka yule mtu ambaye itathibitika kwamba anajipatia kipato kwa nia ya kuendesha maisha yake kwa kipato hicho. Kwa hiyo hilo pia linaweza likaangaliwa, kwa sababu hata huko Uingereza kwenye baadhi ya kesi limeshawahi kutumika pale ambapo mwanamke mmoja alikuwa akijiuza na mwenzie, lakini sheria ilisema mtu asijiuze akiwa barabarani au mtaani. Yeye akawa amekaa kwenye chumba gorofani huku akiita wateja kule chini. Kwa hiyo alivyokwenda mahakamani akasema kwamba yeye hakuwa pale mtaani barabarani, alikuwa chumbani kwake. Kwa hiyo mahakama ilichokifanya Ilisema kwamba lengo la bunge lilikuwa ni kuzuia vitendo vya ukahaba au shughuli za ukahaba, sio tu barabarani, hata kama zinaweza zikafanyika kwenye mazingira mengine. Kwa hiyo huyu mwanamke alikuwa anataka kukwepa mkono wa sheria, kwa hiyo akatiwa hatiani. Kwa hiyo tunaweza pia tukatumia tunasema precedent au kanuni hizo ambazo zimetumika au zimeendelezwa kwenye nchi kama Uingereza, ambao kimsingi tuna mafungamano nayo ya kihistoria ya kisheria, kuweza kuamua mashauri haya. Asante.
Nini wito kwa jamii?
Kwa kweli mimi naomba hatua za kisheria zichukuliwe, maana kwa kweli inafika sehemu unapita sehemu, yani unajikuta yani hiyo sehemu uliopita ukisimama pale hata unaongea na mtu, yani mtu akipita yani anaonekana na wewe ndo wale wale. Yani kuna sehemu zingine hazipitiki. Yani ukipita tu hiyo sehemu unaona taibu.
Naiomba tu serikali, kwa sababu najua serikali ina mkono mkubwa mpana, ningeiomba serikali ifanye kitu kwa ajili ya dada zetu wanaojiuza, kwa sababu jeshi la polisi pia ni kubwa, kwa hiyo wana uwezo wa kukamata. Yani sasa kabla unaweza kumfukuzia jambazi mpaka unamkamata, hao wanawake wanashindwa nini? Wanashindikana vipi kukamatika? Wanashindikana vipi kukamatika? Kwa hiyo kama unamfukuzia jambazi mpaka unamkamata, unateketeza hii sijui hii iliyokuja juzi hapa hii Panya Road, mpaka sasa hivi hawaonekani hata mmoja, hata alikoisha. Sasa inashindikana hao watu ambao wanatembea tu na kipochi tu hapa.
Wito ni kwamba jamii yetu kwa sasa hivi imeathirika sana, imeathirika na uathirikaji wenyewe unatokana na mabinti wengi kujiingiza katika mazingira hayo ya kuuza miili yao, kitu ambacho sio sahihi kwa mila na desturi zetu sisi wa Tanzania. Na binafsi au ndani ya mtaa wetu hatuliungi mkono jambo hili, ndio maana tumeamua kulichukulia hatua ili liweze kuondokana kabisa katika mtaa wetu wa Sinza A. Kwa hiyo wito ni sisi na jamii, serikali na jamii tuendelee kushirikiana katika ulezi, kwa maana sosi ya yote haya mengine yanatokana na ulezi wa jinsi ambavyo tumekuwa tukizilea familia zetu, na mwisho wa siku ndo unakuta zinaingia katika mazingira kama haya. Kwa hiyo tukiweza kushirikiana kwenye ulezi tangu awali, manake tutapunguza kwa kiasi kikubwa wimbi la madada kuingia katika biashara hii haramu.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.